Kwenye hiyo sherehe ya Lamata ya kugundua jinsia ya mtoto pamoja na baby shower, I hope, alikuwepo Kajala pamoja na Wolper. Watu hawajawahi kuwaona hawa watu pamoja siku nyingi sana, na huu ndio ulikuwa muonekano wao. Kajala naye alivaa jumpsuit ambayo ina bonge la mpasuo, Wolper akiwa ndani ya parachuti lake kama kawaida. Sasa kwa nini watu walikuwa wanatamani kuwaona Kajala na Wolper kwa pamoja? Ni kwa sababu Wolper alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize and then Kajala akawa pia na mahusiano na Harmonize. Sasa watu wakawa wanajaribu kuconnect dot kwamba watu wametoka na mtu mmoja, je, wanaweza kuja kupatana? Lakini here they are, wako vizuri kabisa, na hii ni picha yao pamoja ambayo inaonyesha ukiwa wamependeza. Na hii video leo ni kwa ajili ya kuona mionekano ya watu ambao waliweza kuhudhuria hii sherehe ya Madam Lamata na mionekano yao walitokelezea vipi. Utamwona Dola, utamwona Lisa, utamwona Mimi Mars, utamwona Lulu Diva na wengine kibao. Endelea kubaki hapo ili uweze kushuhudia outfits ambazo wameweza kuzivaa ama ambavyo wameweza kutokelezea katika hiyo sherehe ya Madam Lebosi mwenyewe, the big director, wanakwambia big huge director kutokea nchini Tanzania, Lamata Le. Of course nimependa sana hizo hereni pamoja na hiyo cheni ambayo ameivaa, lakini pia wigi nalo limemkaa vizuri. Tumezoea kuona mawigi ya rangi waga yanavaliwa sana na watu wenye rangi nyeupe ile, yani nyeupe nyeupe kweli, lakini Lisa amevaa rangi ya orange ya wigi na bado amekuwa na muonekano mzuri. Nimependa pia kigauni chake kimekaa simple, kizuri, bwana, kina virembo kidogo, yani hajataka mambo mengi yani, na hiyo ikamfanya aweze kuonekana classic zaidi. Okay, tukiachana na Lisa, lakini kuna huyu hapa Sofia. Kwa wale wenzangu wa miaka 90 90 huko mliozaliwa miaka 90, nadhani mtakuwa mnamkumbuka katika nyimbo za 20% ndiko alikoanzia, lakini sasa hivi tunampata kwenye Jua Kali na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Shoga yangu, ukivaa viguo vifupi shuti una mguu na mguu Mungu kambariki kabisa, ndo kama huo, na outfit ndo kama hiyo. Jamani, watu wa Jua Kali kiukweli walijua kupendeza. Sijui hii mishono walitoa wapi, sijui kiukweli, lakini walihakikisha tu kila mtu anatokelezea pambe pambe. Lakini kuna huyo pa Neila, na yeye ni mshiriki wa tamthilia Jua Kali. Of course washiriki almost wote wa Jua Kali waliweza kuhudhuria. Sasa Neila amevaa zake jumpsuit. Of course anapenda sana jumpsuit Neila, na hii sio jumpsuit yake ya kwanza kumuona akiwa amevalia kwenye sherehe, na kichwani akaweka wigi yake ya rangi pia. Huyu ni ex-wife wa Dulla Makabila, ambapo ndoa yao iliweza kudumu takriban mwezi mmoja na kuweza kuvunjika. Na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea katika sherehe, na kama mnavyoona amevaa princess. Ukiangalia mikono ya hiyo nguo ambayo ameivaa ni ile mikono ya kiprincess, halafu huku chini akawa amevaa, nadhani humo ndani atakuwa ameweka ile body shaper kwa ajili ya kuzuia kitumbo kidogo kuweza kuchomoka. Okay, sasa tunaye Mama Ashura naye ameamua kuvaa jumpsuit. Huyu ni mtu wa tatu kumuona amevaa jumpsuit. Naona watu wengi walikuwa kama wameambizana hivi kwamba okay guys, let's wear jumpsuit. Na kama unavyojua Mama Ashura siku hizi ameongezeka mwili, lakini hiyo haimfanyi yeye kuweza kuacha kuvaa nguo nzuri kama jumpsuit na viguoguo vingine vya kichokozi. Sasa Mama Ashura amevaa jumpsuit, bwana Neila amevaa jumpsuit pamoja na ndugu yetu hapa Alisha naye pia amevaa jumpsuit, na wote wanaonekana vizuri sana katika hiyo fasheni ya jumpsuit. Tukija hapa tunakutana na huyu hapa mdogo wake Maria huyo, yeye ameamua kuvaa zake gauni ambalo liko juu mpaka chini, yani hajataka na yeye mambo mengi, na akatokelezea na muonekano huo, muonekano simple pamoja na nywele ambazo amekuwa akizipenda sana. Mara nyingi nimekuwa nikimuona nazo hizo katika tamthilia, nywele za aina hiyo. Sasa I don't know kama ni kuna banio ambalo anakuaga nalo analiweka ama ni aje, maana nywele za wanawake siku hizi unaweza ukashindwa kuelewa kwamba hii ni wigi ama ni banio. Okay, sasa tukija hapa tunakutana na dada yetu Miriam, ambapo yeye bwana picha yake ni hii, anaonekana amekaa, of course hatujaona kwa chini imekaaje, lakini hapa hapa ambapo amekaa nguo yake kwa juu kiukweli ina muonekano mzuri, and I hope hata chini pia itakuwa ni pambe. Lakini kitu kilichonivutia zaidi ni aina ya makeup ambayo ameichagua, yani very simple makeup, haipigi kelele. Unaona makeup ya kiutu uzima, lakini kawigi, unajua wanawake tunashauriwa sana kuwa na aina hii hapa ya wigi kwa sababu ni very simple. Kuna zile ambazo hutumii gundi, na ukipata dharura unataka kuweka nywele chapu unapachika tu unaondoka. So aina hii ya wigi imeshauriwa sana kwa wanawake kuwa nayo ndani. Mara nyingi waga inauzwaga 150,000. So weka ndani kama akiba, itakusaidia sana siku ambayo utakuwa una dharura na nywele zako ziko vibaya vibaya, au sio bwana?
Lakini kuna wageni wengine walikuwa wengi tu kama unavyoona hapo pichani, na wote walipendeza sana. I hope wao watakuwa ni ndugu, jamaa na marafiki ambao waliweza kuhudhuria katika hii sherehe ya dada yetu Lamata, ambapo kama nilivyokujuza awali ilikuwa ni sherehe ya kugundua jinsia ya mtoto, lakini pia ilikuwa ni siku ambayo amevishwa pete. Kama unavyoweza kuona hapa amevaa nguo nyingine, and then hapa akaja akavaa nguo nyingine. So hii ilikuwa ni nguo kwa ajili ya pete na hii ilikuwa ni nguo kwa ajili ya baby, ya hivi mnaita baby shower. Okay, sawa. Basi hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa katika siku ya Lamata, lakini hatukuishia hapo jamani. Watu ni wengi sana na wengi walipendeza. Hapa tuna Mimi Miles pamoja na mwanadada mwingine. Huyu ni mshiriki wa Jua Kali, mtaniambia kwenye comments. Though mimi sio mtazamaji sana wa Jua Kali, lakini naifuatilia hivyo hivyo. Lakini nimependa sana jumpsuit ya dada yetu Maria hapa kwa sababu imewekwa nakshi. Naona huko juu kuna nakshi fulani hivi ambazo zimeongezwa kiubunifu. Of course inawezekana alinunua tu jumpsuit yake hii hapa akatafuta cheni hizo na kuziweka nakshi kama designer. Lakini pia kuna wahudhuriaji wengine wa sherehe ambao sio maarufu, lakini tunaweza kuwaona hapa wakiwa katika mionekano mizuri sana, nguo ambazo ni za heshima. Mimi nimependa katika hii sherehe kiukweli, hakukuwa na watu ambao walivaa hovyo hovyo sana, lakini Lulu Diva yeye alitokelezea kama hivyo. Na nakumbuka kuna sherehe pia alishawahi kuvaa vazi la aina hii ambapo aliweka nyuma kitu kama mabawa hivi, unaona hata hapa pia amerudia mtindo ambapo pengine huu ndio mtindo ambao anaupenda zaidi, ni favorite kwake, na ndio maana ameamua kurudia pia. So Lulu Diva ameonekana na muonekano mzuri sana, na naona watu wengi wameamua kuvaa jumpsuit wengi sana, na pengine walikuwa na group. Unajua siku hizi kabla ya sherehe watu wanaekaga group na wanajadiliana, jamani, tuvaeni hivi, tufanye hivi, tufanye vile. Lakini Dora bwana, nimependa sana hii outfit ya Dora. Na kikubwa ambacho Dora alikifanya kwenye hii sherehe ilikuwa ni kulia. Yaani Dola na Kajala aise waliangua machozi sana, kwa sababu pengine ni watu wa karibu sana na Lamata, na pengine ndo kama unavyoona Lamata tena anaondoka zake, anaenda kwa mume huko soon. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kinawafanya watu kuwa emotional. So Kajala machozi yakawa yanamlenga lenga tu muda wote bwana. Lakini shughuli ndio hivyo tena ambavyo iliweza kwenda, na watu ndo kama hivyo, mionekano ndo kama hiyo, na Lamata mwenyewe ndo kama huyo. Alafu watu wenye miili yao bwana, watu wenye miili ya afya wakiwa na ujauzito sometimes inakuwa ni ngumu sana kuwagundua, unajua. Na Lamata amekuwa akiendelea kuenda location kama kawaida, na kwa sababu unaona hata episodes za Jua Kali zimekuwa zikiendelea kurushwa katika DSTV. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba amekuwa akionekana tu huko kwenye location za Jua Kali. Lakini uzuri ni kwamba Jua Kali wanaishi kama familia. Lamata hakutaka kutangaza ujauzito wake, na mpaka sasa hivi ameamua kutangaza mwenyewe. Hakuna mtu yote aliyewahi kuvujisha picha wala siri kuhusiana na Lamata kuwa na ujauzito. Kwa hilo mimi nawapa heko sana, wameweza kuheshimu privacy ya mtu. Maana ingekuwa watu wengine tayari wangeshakuwa wameuza story kwa Mange Kimambi huko, lakini hawa Jua Kali wameamua kukaa kwa kutulia.